Kwa Yanga sio kitu cha masiala.
Okay.
Jadi hilo unatakiwa kwanza ulielewe. Sio kitu cha sio cha masiala.
Chama sia.
Wale jamaa watanii utaongea maneno yote. Lakini wale jamaa wanavyohitaji pointi tatu. Wanavyohitaji pointi tatu. Oya wewe, misuli wanaotumia sio ya masiala.
Sio kwamba wanaogopa ya tucheze.
Yanga muogopi Simba. Hiyo ni unatakiwa ulielewe. Yanga sisi hatuogopi. Yanga na mambo yake na TFF nyuma ya pazia. Sio unanielewa? Kwa hiyo wanataka wenyewe waekane sawa. Na mimi nasubiri nione. Mona nani? Mona atashinda. Akishinda Yanga kuna kitu kikubwa sana tutapata msimu ujao wa ligi.
Okay.
Akishinda TFF kuna kitu kikubwa sana tutapata msimu ujao wa ligi. Sio unanielewa?
Yote kwenu faida.
Lakini Yanga hamuogopi Simba, hilo unatakiwa ulielewe.
Okay.
Hamuogopi Simba. Haki ya Mungu nakwambia Jadu, wala hapa tuchekeshi. Yanga hamuogopi Simba. Hamuogopi Simba.
Leo kesho.
Hey! Yanga hamuogopi Simba brother. Hatuogopi hata kidogo. Yaani heshima hiyo kutogopa sisi, Yanga hana. Ya kusema eti Simba ni waheshimu hivi ni wakimbie. Ah, wewe Yanga heshima hiyo bado hajatupa sisi. Hajatupa. Yanga yule ana makando kando yake na TFF nyuma ya pazia Jadu. Yaani wewe ukiyajua hautotamani tena mpira huu kuupenda huu wa Tanzania. Yaache, muda utafika kila kitu utakijua. Sijui unanielewa? Wanataka kuwekana sawa kule, watiane ukubwa. Ya. Lakini sisi tunatakiwa tuandae timu yetu kwenda kucheza mchezo mgumu na Yanga. Wao waje sawa, wasije sawa, ila sisi maandalizi yetu yanatakiwa yazidi zaidi ya 100%.